Ujue dada, bado siku moja ili tuweze kumaliza mashindano na tumpate mrithi ambaye atatoka kurithi kiti cha babangu Mtemi Mazengo. Na namuombea sana
shujaa wangu Mahugu aweze kushinda,
maana hapa nilipo nina kiumbe chake tumboni na mtoto huyo atakayezaliwa atakuja kurithi kiti cha baba yake.
Njia panda ya mwelevu ni vigumu sana kufikirika kwa mjinga, ila njia panda ya mjinga ni rahisi sana kufikirika kwa mwelevu.
Una maana gani dada? Na kwa nini umenipiga kofi?
Ngoja nikujuze vitu usivyovijua. Baba yetu Mtemi Mazengo alikuwa na tawala mbili tofauti. Ukweli ni kwamba tawala ya Bahi na Makulu ilikuwa tawala moja, na siri hii naifahamu mimi pamoja na mama. Baba alikuwa na mtabiri wake aliyeitwa Fridausi. Alimwambia Mazengo akitaka utawala wake udumu, inabidi atoe kafara ya binti bikira na damu yake akaimwage katika bwawa la Mkalama, na inasemekana kuwa kuna mizimu, ila hapana. Kumbe walihifadhi majini na ushirikina. Ndipo baba yako akatuma vijana wakamtafute binti bikira, na Mazengo akambaka yule binti na kutoa sadaka, lakini haikuwa sadaka, bali alikosea na sadaka haikukubalika na mto ulilaaniwa, na yule binti akabeba ujauzito na akajifungua dume ambaye atakuja kuangusha utawala wote. Dume mwenyewe ni Maugu. Uliyempenda ni kaka yako.
Kakaangu?
Ndiyo kaka yako. Na baba ili kuficha siri hii aliamua kuigawa Bahi na Makulu zikawa tawala mbili tofauti. Na hapa tunavyoongea, mtabiri Fridausi alijua kuwa mshindi ni Maugu. Maswali matatu ya kujiuliza. Je, akishinda? Na je, baba akijua ni mwanae? Na vipi akijua mtoto wake ndo kampa mimba mtoto wake? Sasa nenda ukastopishe mapambano.
Hujafanya jambo baya kuwaeleza siri hii wenzako, ila kuwaeleza siri hii ni hatari pia kwenu nyinyi watatu. Inawabidi mtoroke haraka sana, kwani mtemi wetu huwa hapendi siri hii itoke nje hata siku moja. Ninasikitika sana kwa kuthubutu wewe kutoa siri hii nje. Inahatarisha maisha yenu wote watatu. Inakubidi usiku wa leo mtoroke kijiji hiki haraka na mapema mno. Nadhani umenielewa.
Shujaa huwa hakimbii vita, na akikimbia ni sawasawa na kukimbiza kivuli chake, na mbio hizo ambazo hazina mwisho.
Mwanangu, mimi ninayekueleza maneno haya ni mtabiri ambaye nimezaliwa kabla yako wewe. Nimeona jua kabla yako wewe. Ninayokueleza hayo ina maana yalishatokea hapo nyuma. Inapaswa mnielewe kwa hiki ninachowaambia.
Sawa mama, nimekuelewa na niko tayari kwa ushauri wako.
Basi naomba mjiandae alfajiri na mapema tuende kwenye yale mapango yetu tukatambike,
Sawa mama, na pia nitawaelekeza na wenzangu.
kwani inatakiwa na wewe uishi kwa kufuata mila na desturi. Unaona maisha tunayoishi mimi na baba yako, anaheshimu sana mila na desturi, kwa sababu maisha tunayoishi mjini tunaishi kama tunaishi kijijini. Na kuomba pia na wewe mwanangu uishi kama tunavyoishi sisi wazazi wako, kufuata mila na desturi za mababu zetu. Nadhani umenielewa.
Ndio, nimekuelewa, lakini lini zitaisha hizi mila na wakati tuko katika maisha ya mjini?
Hizi mila mwanangu, ndo maana nilikwambia toka mwanzo, toka mababu na mababu zetu, hizi mila wanazifuata, na sisi pia ndo maana tunaziendeleza. Ukienda kinyume na mila hizi, kuna adhabu ambazo huwa zinatolewa katika mila hizi. Unakuta kuna wakati mvua zinasumbua, unakuta kuna mabalaa mengi yanatokea. Ukifuatilia sana kwa undani, lazima watu wanasema tumemkosea mtemi wetu, inapaswa tuende tukatambike katika mapango yetu ya kizamani, wakamlilie yule mtemi wao wa zamani. Na unakuta wakishafuata utaratibu huo, mvua inanyesha, watu wanapata mazao, kwa sababu wanakuwa wameshapokea dua yao.
Ukiona macho yanatoa machozi, ujue moyo umeshindwa kuvumilia. Unaweza ukaniambia dadangu, ni kitu gani kinakusibu?
Chipegwa mdogo wangu, hivi ushawahi kupenda na uliyempenda akapenda? Na baada ya kugundua hivi ulichukua uamuzi gani?
Ujue dada, katika maisha ya mahusiano kuna vitu viwili tu, kukubaliwa na kukataliwa. Hata huyo aliyopenda alianza kwa kutamani. Kwa hiyo kama unampenda utampenda tu, na kama anakupenda atakupenda tu. Lakini ngoja nijibu swali lako kwa ufasaha. Hata mimi nilishawahi kupenda na niliyempenda akapenda pia, na nilipokuja kugundua hilo nilimsamehe mpenzi wangu, na yeye alipokuja kugundua kwamba amekosea aliniomba msamaha.
Hongera sana mdogo wangu kwa kupata mwanaume anayekujali na kujali hisia zako. Ila mimi naumia sana kwa kutopata mwanaume anayejali na kuthamini hisia zangu.
Siku zote dada, mwanamke asiyejua thamani yake na kujali hisia zake, basi kamwe hakuna mwanaume ambaye atakuja na kujali hisia zake. Ila pole sana dadangu kwa kukosa vyote hivyo. Ila hapo mwanzo, kama unakumbuka, nilikwambia kabla hujaingia katika mahusiano inabidi ujue mwanaume wako anapenda nini na hapendi nini.